Kinakujia kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa hapa hapa Save Talent. Usikose kusubscribe channel yetu upate maneno kibao na habari kamili pia. Au vipi? Wanasema wajanja wote tunakutana Save Talent. Host ni yule yule King Devo ama Voice Master ama vipi? Leo tuko na Young Dee, Young Dar es Salaam. Kama hujasubscribe, msubscribe channel yetu, pata habari kamili ambazo zina trend mtandaoni ama vipi yani? Je, yeah, Young Dee, tupige mastori kibao pia na Young Dee. So mpenda kaja ni kibao chako kipya ambacho umeachia hivi karibuni pia mapiano fulani hivi Kinyamwezi hivi. Je, uone kama unasababisha maswali mengi sana kitaani pia na wasikilizaji wako pia washazoea kuimba nyimbo design fulani pia sasa hivi unaimba nyimbo amapiano. Je, yeah, uone kama muziki wa Bongo Flava pia unaua design fulani pia Young Dee? Je, na albamu yako mpya ambayo hivi karibuni pia uiachie pia ya Nguvu, je, ulitarajia mapokeo yake yatakuwa mazuri pia kama hii nyimbo yako mpya sasa hivi pia ambayo unaimba pia Young Dee? Hem, tuambie Young Dee.
Kuhusu watu wanaotafsiri wasanii kufanya mapiano ni kuwa mziki wa Bongo Flava, nadhani ni mawazo tu ambayo mawazo, nadhani mawazo box ni mawazo ambayo yako, yani ni kama tunafikiria kwa udogo sana kuhusu mziki wetu, kwa sababu sasa hivi hapa vita ambayo mimi naiona kubwa, inatakiwa tufikirie kwamba jinsi gani sisi hapa tutafika kimataifa zaidi, kushindana na dunia, sio kushindana na Wasauzi au kushindana na Wakenya, kwa sababu dunia yenyewe itutambui sisi kama Tanzania, kama Kenya, na tutambua kama wote ni Afrika. So sidhani kama tukiishi kwa misingi ya ukoloni, sababu mambo ya mipaka hii, sijui Kenya sijui Zambia, hii ni mipaka tu ambayo ilitengenezwa na wakoloni ili kutufanya sisi tugawanyike na wao tutawale, lakini sidhani kama hii mipaka hii inatakiwa iende hadi kwenye mziki, inatakiwa tuvuke kwenye hiyo hatua. Walishindwa waasisi kukutanisha Afrika, kina Mugabe, kina Gaddafi, lakini at least kupitia mziki tuwe na sound, tuwe na kitu kimoja kama Afrika, afu tukashindane sasa na dunia, sababu kushindana na dunia ambayo let's say kutoka DC Washington hadi Los Angeles California ni kama kutoka Dar es Salaam mpaka Ghana. Unashindana na watu ambao nyie hapa kwenda Kenya tu hapo tayari kuna vikwazo kibao. Ni kazi kushindana na watu ambao muungano kwa ukubwa huo. So at least tuende tukusanye nguvu, let's take the sound of Africa tuipeleke duniani. Nadhani hiyo itakuwa ni kubwa sana. Tukiweza kufanya hivyo tutaweza kuwa na wasanii wengi ambao sasa tutakuwa na wasanii wengi ambao ni wakubwa zaidi kule nje, lakini sio tusijibane sana huko. Usipenda Kaja imekuja na feedback kubwa sana. Zipo negative, ziko positive nyingi zaidi. So kwangu mimi ni inanikumbusha hata wakati nimetoa muziki Dada Naolewa, watu wengi sana walisema kwamba bwana, oh, hii kitu mbona umekacha mambo ya rap, sijui mchiriko, kwa nini una rap mchiriko? So kwangu mimi sio kitu ambacho kinanibother sana, kwa sababu napenda kufanya kuthubutu na kufanya kitu kipya siku zote. Maandalizi ya Nyanguva hadi sasa hivi yako vizuri na ni ngoma album ambayo naamini kabisa italeta hamasa kwenye rap music. So yeah, inatoka tarehe 17 ambayo ni kesho, na maandalizi ya tayari yameshaanza. Kutakuwa kuna program ambayo baadaye jioni nitaiweka wazi. So yeah, itapatikana kwenye platform zote. So get ready, Nyanguva, it's coming. Yeah, I already know, Dream City baby.
Kinakujia kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa hapa hapa Save Talent. Usikose kusubscribe channel yetu upate maneno kibao na habari kamili pia. Au vipi? Wanasema wajanja wote tunakutana Save Talent.